Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha 12 cha Bembe la mwaka huu 2020. Kipindi kilichopita cha yana tulikuwa tukizungumzia mambo ambayo huitokeza sana katika umri huu wa kabla ya kubalighi na baada ya kuvuka miaka 7. Katika hiki kipindi kuna zile wazungu za mkua challenges, ama sisi za mkua yani ndaro ama changamoto, na pia kuna zipingamizi kadhaa kadhaa hujitokeza katika umri huu kwa mtoto. Changamoto kubwa inayotokea hapa ni marafiki waovu, marafiki wasiokuwa wazuri. Na binadamu kimaumbile Mwenyezi Mungu amemuumba, ni nadira sana kuwa mtu pweke pweke. Binadamu maumbile yake ni mtu wa kupenda kutangamana na watu, na kuwa na marafiki na watu na kadhalika. Kwa hiyo hawa marafiki ikitokea wakiwa wazuri, neema. Pata marafiki wazuri mwanao, basi wewe tandika ulale. Lakini aghlabi kutokea wakawa ni marafiki ambao si wazuri, wakatokea marafiki ambao wasiokuwa wema, wasiokuwa wazuri. Hapa ndio kazi ngumu sana inakuwa, kwa sababu hana budi na kuwa na marafiki, na marafiki wana mchango wao mkubwa katika kumwelekeza mtu, kama Mtume alivyotuambia sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu, mtu hufuata na huandama mwenendo wa rafiki yake. Kila mmoja wewe unaangalie atakuwa rafiki wa mtu aina gani. Sasa basi, katika mambo ya urafiki kuna athari nyingi sana ambazo huitokeza. Kwa mfano, mtoto aweza kuwa mraibu wa sigara, au pengine uraibu mkubwa mwovu zaidi kuliko sigara na namna hiyo. Yani ule uraibu hutokana na marafiki, ima kwa kuwa yeye ataka kuwafurahisha wale marafiki zake wamkubali katika lile gengi, yani wao ni waraibu na yeye si mraibu, hawatomkubali, atakuwa yeye ni mtu kando, ni mtu mbali. Kwa hivyo ili akubaliwe katika ule mkao, katika lile gengi la marafiki, itabidi na yeye avute sigara ama avute bangi ama ale marungi ama afanye lolote ambalo wale marafiki zake hufanya. Pia katika athari mbovu za urafiki watamtia katika mambo ya pornography. Sasa yao ndio tatizo lililoko kubwa kwa watoto. Kila mwenye simu yake huwa mara nyingi huwa wakizama katika mambo kama ya kuangalia filamu za ngono na kadhalika. Kwa hiyo hapa ni ndio ndaro kubwa ambao wazazi wa kabila lazima wawe na hadhari na wawe macho mno katika kuangalia watoto na miondoko yao katika umri kama huu. Na kadhalika yatakikana kwa wazazi wawe na ada ama mazoea ya kutembelea mahali pa masomo pa mtoto, kwa sababu wale marafiki mara nyingi waweza kupambana nao masomoni aghlabi, na pia mitaani, lakini maghlabi ni masomoni, mahala huwa nao kwa muda mrefu. Awe na mazoea ya kutembelea pale kwenye masomo yake, asione kwamba mzee kumpeka basi kazi yangu imekwisha, sasa iliyobakia ni kazi ya walimu. Wewe una kazi, una wajibu wa kufanya, wazungu wakiita follow up, yani kufuatia hali ya mwanao pale masomoni, tabia zake, ana hali gani, enda kwa wakati, ama kuna siku uhepa, uyue, zote zile. Hiyo ni wajibu wako ufuatie. Na ni uzuri ule mtoto mwenyewe afahamu kwamba mzazi hufuatia mambo yangu ya masomo, ikiwa ni madrasa, ni skuli, hufuatia. Yaani ukienda ayue kwamba wewe umekwenda siku ile na umezungumza na walimu na umeuliza kuhusu kadha wa kadha wa kadha. Hili ni muhimu sana la kutembelea masomo. Na hii ni desturi ambayo sisi kwetu hatuna. Hata tukiamkuliwa tukaitewa barua pia mara nyingi hudharau, hatuoni umuhimu wa kwenda. Umeamkuliwa wewe rasmi na mwalimu wake, huona au utampeka nduye ama umpeke mamake, wewe huni wajibu wa kwenda. Ndio mamake ni mzazi wake na ana jukumu naye kadhalika kwa upande ono ono, lakini itakatutia kilini masala ya kwenda kutembelea taasisi za elimu za watoto wetu. Kuna umuhimu mkubwa kuweza, manake wewe huwezi kuyayua yote yake ukiwa utamwangalia nyumbani. Nyumbani yaweza kuwa ufanya sampuli nyingine na nje ufanya sampuli nyingine. Hata ukiwauliza majirani walioko pale karibu karibu Kumuyua mtoto hali zake si ubaya, majirani wawaamini wewe, na kuwafahamu pia marafiki wa mwanao ni dharura sana. Wafahamu marafiki zake ni vijana wa aina gani, hali zao katika masomo, ni watu wa bidii ama ni watu wa matezo matezo tu. Yote na huku ukimwedhea, ukimfundisha, ukimlekeza kwamba fahamu mwanangu, utakafanya kadha kadha kadha, umnasihi mara kwa mara, usichoke. Nimemwambia siku nyingi hasikii, hakuna maneno kama hayo. Tutukue mfano Nabii Allah Nuh alayhi salam. Na Nuh amemwandama mwanawe mpaka huzama ya wimbi ili wamiza ya umrai na kumbembeleza angie katika mashua. Kwa hivyo tusikate tamaa katika masala ya wazaa ya watoto. Hata ukamuona umemwambia mara 10 ngapi, dawama dawama ukambao katajiwe. Na pia hapa napenda katika kuzungumzia kwamba ni wajibu wa mzazi afuatie haraka za mtoto na amuyue, lakini atahadhari jambo moja, asimfanyie ujasusi. Ujasusi si jambo zuri, na akijua kwamba wewe umfanyie ujasusi, yani ujasusi ni kumwandama kwa siri siri na kumchunguza chunguza. Mfano, akiwata begi lake wewe ulifungue nyumbani mwenyewe haisi, watakuangalia muna nini. Kweli ni jambo zuri kujua kiliomo katika begi, lakini ndia ya ujasusi haifai. Ni afadhali umwambie mwenyewe wazi wazi, ila nipa begi lako, nataka kuangalia mna nini ndani, niangalie vitabu zako, niangalie kazi yako, ufanye hii namna hii. Yaani uangalie akijua kwamba wewe waangalia, usimwangalilie kwa siri. Ukimwangalilia kwa siri, kisa mwambie wewe katika begi lako nimeona rizla. Rizla ufanya kazi gani wewe? Rizla kwa wale wasiofahamu ni karatasi ya kusokotea bangi. Na si ajabu kumpata kijana ambao hayabalighi mtoto hutumia uraibu kama hono kwa hali ya mazingira yaliyo sasa. Kwa hiyo kumwangalia na kumfuata na kuchunguza ni jambo la takikana, lakini utahadhari kumfanyia kwa siri siri. Mwambie mwenyewe, mwambie ela nataka begi lako kuangalia, nataka kadhaa, nataka kadhaa. Sasa ukimzoeza namna hiyo atakuwa na confidence, atakuwa amekuamini. Hata kabla huyamwambia, siku nyingine mwenyewe atakuonyesha, ba angalia kazi zangu hiyo, tumefanya hii, tumefanya hii, tumepata kitu hiki. Lakini akijua kwamba wewe humfanyia ujasusi, atakusita. Zile ambazo hutaki awe nazo utakuwa nazo na wewe hutoziona, utaziweka mahala pangine, atakosa ndia. Vijana wana akili nyingi ambazo sisi wazazi watu sifahamu. Kwa hiyo afadhali uwe wazi wazi kwamba yeye ajue kwamba mimi begi langu angaliwa na baba ulangalia mbele yangu, na unaambia ile ambayo aonao kwamba ni dharura kunambia. Hili ni muhimu sana, tutahadhari na kuwafanyia ujasusi. Kama ambao wewe hutoridhika kufanywa ujasusi, na mwanao pia naye haridhiki kumfanyia ujasusi. Afadhali tuwe na uwazi katika masala kama haya. Insha Allah taala tutaendelea na kipindi chetu kingine kesho insha Allah kuzungumzia mbinu na wasaili za malezi katika umri huu. Tunataka tuwalee sampuli gani na tutumie mbinu gani. Kwa kumalizia, kisa kifupi tu cha vile vile cha watoto, nacho ni kuhusu watoto, baba na watoto wake. Hiki ni cha kuchekesha tu. Baba alikuwa baba bakhili sana. Sasa akatamani kula kuku. Akamwambia mke wake, mimi nataka kula kuku lakini mpaka hawa vijana walale. Basi mama akamwambia sawa. Kapikwa kuku, kapikwa kapikika. Vijana wakafahamu kwamba yeye hapa kuna karamu maalum. Wakazundukana usiku, baba akatizia hula. Basi hula, wakizundukana, baba wakawaona wamekuwa wakaketi karibu pale. Baba kaipigia kuku kinofu baada ya kinofu, kinofu baada ya kinofu, mpaka kammaliza kuku mzima. Hakuwapa kitu, kakusanya mduru wa mifupa. Kaambia, haya wanangu, sasa nataka kuwapa hii mifupa, lakini sitompa mtu mpaka anambie ataifanya sampuli gani ni mifupa atakapokumpa. Akaanza wa kwanza kama, baba, mimi ukinipa hiyo takuya kuiramba niigagune niigagune niirambe mpaka kiwata mtu kiona hatoyua ya yeo wala ya mwakayana. Kaambia umefanya uzuri lakini huyatosha wewe. Wa pili wewe, kaambia mimi baba tafanya kama hoyo na zaidi. Zaidi yako, zaidi yangu kiuwato ile mfupa tungu hatopata kitu pale. Kaambia mashallah umejaribu sana lakini pia huyastahiki. Na wewe ule wa mwisho. Kaambia mimi baba tafanya kama hao, kisa baada ya hayo ni tuke mifupa niianike, kisa niiponde, Kisa ule unga ni ubugie, kaambia oh, mashallah, wewe ndio ustahiki, wewe ndiye mwanangu wa kweli zaidi, wewe tukua wewe mifupa ni yako. Hiyo ndio aliposikilia ubakhili wake mpaka kiasi hiko hiyo. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khaira.